Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu pendwa. Kikubwa usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike. Bonyeza maandishi yaliyoko mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele na alama ya kidole kuonyesha kupenda au kutopenda video hii. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu sana kwenye channel yetu pendwa. Leo nimekuletea njia moja upate kujifunza kwamba jinsi gani unaweza ukahack simu ya mtu wako wa karibu, ukapata call zake zote, ukapata SMS zake zote. Bila kupoteza muda, ngoja tuanze kuangalia kwamba ni jinsi gani unaweza kuangalia simu yako kama umehack au la. Yaani kuna mtu anaweza kama kuna mtu anaziona message zako. Ukitaka kuangalia hivyo ni utabonyeza kodi hizi zifuatazo. Utabonyeza nyota reli 61 reli, utapiga okay. Hiyo umeona itakuletea call forwarding when no reply, voice not forwarded. Kwanza itakuandikia zote not forwarded, kwamba SMS and others zote zinakuwa not forwarded. Kwa hiyo ukiona hivi ujue hamna mtu anayeziona SMS zako. Lakini kama ukikuta forwarding au forward, ujue kuna mtu anazisoma. Kujitoa ili asipate kuziona, utabonyeza reli reli 21 reli, utapiga hapo. Umeona itakwambia call forwarding unconditional erase successful, kwamba imefutwa, yani call zote zinazoforwardiwa simu yako ukipiga kwenda kwa mtu mwingine zimefutwa, yani haziforwardi tena. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshajitoa. Kwa hiyo nikukumbushe kitu cha muhimu, subscribe katika channel yetu ili uweze kupata vitu vingine vyote vitakavyokujia hivi punde. Subscribe katika channel yetu ili tuende pamoja. Sasa tukija kuangalia jinsi ya kuseti kama ndo unataka kumhack mtu utafanyaje? Kwamba kwenye hii njia jinsi ya kuseti zinatofautiana, maana kuna simu nyingine zinatumia 4G, zina support 4G, lakini kuna simu nyingine zinatumia mtandao wa 3G and 2G. Mfano kwa simu zinazotumia 2G na 3G, watu wengi ndio wanazo zinazosupport 3G na 2G. Utapiga nyota 21 nyota, utaweka namba ya huyo mtu unayetaka kumhack. Mfano mie labda nikisema 0676300324, hapo nikaweka reli. Hiyo nimeweka namba ya mfano, sio yangu. Umeona itasema call forwarding and condition registration was successful. Kwa hiyo hapo imekuwa successful. Umeona na hichi icon. Hichi icon kwamba inaonyesha call zina forward kwenda kwenye namba hiyo hapo. Nyingine kama hiyo hapo ni condition, ikiwa uncondition utatumia nyota 004 nyota, utaweka namba kwa hiyo imekataa. Kwa hiyo utatumia hiyo au ukatumia nyota 61, no sorry, ukatumia nyota 61 nyota, weka namba. Mfano ile ya kwanza ya Kigoma utapiga okay. Kwa umeona, kwa sababu nimeshatumia hii ya kwanza, hii nyingine hazitaweza kukubali. Kwa hiyo ni simple tu, utapiga tu nyota 21 nyota, utaweka namba ya huyo mtu tarakimu 10 zenu utaweka reli, afu utapiga okay. Hapo ndipo utakapoweza kuwa umefanikiwa kumhack huyo mtu. Kwa hiyo nikukumbushe, subscribe channel yetu ili uweze kupata vipindi vingine vitakavyokujia hivi punde. Kila la heri. Lakini sisitize kwa atakayetaka kujitoa, kama ukiwa umefanya hiyo problem ukataka kutoa, umeona hapo kuna icon inaonyesha kwamba code zina forward, utabonyeza reli reli 21 reli okay. Ya umeona imekuwa unconditional not forwarding. Kwa hiyo imejitoa, umeona icon hapo imejitoa. Kwa hiyo hapo utakuwa Hauzioni tena, umejitoa kwenye hiyo huduma. Nipende kuwashukuru kwa kusikiliza video hii. Pia nikumbushe subscribe katika channel yetu ili tuweze kwenda pamoja kwa vipindi vifuatavyo. Na pia njia hii nimeelekeza kwa mazuri tu, so kwa kugombanisha watu wala nini, yani ni kwa mazuri tu, kwa nia nzuri. Na hutakiwi kumhaki mtu bila yeye kujua, ni kosa la jinai. Kwa hiyo njia hii tumieni kwa uzuri, sio kwa ubaya. Asanteni sana, kila la heri.